Star wa muziki wa Bongo Flava kutoka record label ya Konde Music Worldwide, Harmonize ameweza kuweka wazi listi ya nyimbo ambazo ataimba siku ya show ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 pale jijini Dodoma, ambapo anatarajia kufanya pale show siku hiyo ya tarehe 8 ya mwezi wa 8. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Lakini pia tu ni kusihi kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya Rick Media. Ndio mwanafamilia basi wa Rick Media, mwisho wa siku na wewe uweze kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Sasa as I told you kwamba Harmonize ameweza kuweka wazi list ya nyimbo ambazo anatarajia kuziimba siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2020, ambapo atapiga show kupitia tamasha la Jipoze ambalo hapo awali ilibidi lifanyike wiki iliyopita ile, lakini kwa sababu ya msiba ambao ulitokea basi walilazimika kusogeza mbele show hii. Najua unafahamu kwamba kuna shows nyingi sana ambazo zilikuwa zimesogezwa mbele, kwa sababu hata Alikiba pia aliweza kufanya hivyo. Show yake ya Kigoma aliweza kuihairisha na mpaka atakapotangaza tena kutokana na kifo cha hayati Benjamin William Mkapa. Sasa Harmonize leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka listi ya ngoma ambazo ataziimba siku hiyo ya show yake, na kwenye listi hiyo ni ngoma 51 ambazo zitaweza kusikika kwenye masikio ya wakazi wa Dodoma na viunga vyake. Katika ngoma hizo zote 51, kwa mujibu wa Harmonize anasema kwamba ataweza kuziimba na live band. Kama unafahamu kwamba Harmonize sio msanii mnyonge kwenye swala zima la live band, na ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye swala zima la live band kwa hapa Tanzania. Alishafanya hivyo vizuri, aliprove umashuhuri wake kwenye live band alipokuwa anazindua albamu yake ya AfroEast ambayo ilitoka mapema mwaka huu 2020. Watu wengi wameonekana kusuuzwa na uwezo wa Harmonize haswa kwenye swala zima la live band. Sasa kwa listi jinsi ilivyo, Harmonize ataanza na ngoma ya Uno ambayo ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Ni ngoma ya mwisho ya Harmonize ya kwanza kutoka kwa Harmonize since atoke kwenye record label ya WCB. Harmonize alipotoka tu WCB aliachia Uno. So itakuwa ni ngoma ya kwanza kusikika kwa wakazi wa Dodoma na viunga vyake. Ngoma ya pili ni Hainistui, ngoma ya tatu ni Kushoto Kulia, ngoma ya nne ni Teke, ngoma ya tano Atarudi, ngoma ya sita Never Give Up, ngoma ya saba Fire West ambayo hii aliimba na msanii wake sasa hivi bwana mpya. Ngoma ya nane ni Oyoyo, ngoma ya tisa ni Show Me What You Got, hii ameimba na Yemi Alade. Ngoma ya tisa, ngoma ya 10 ni 101, 911, ngoma ya 11 ni Kwangwaru. Japokuwa hapa wamekosea kidogo kwenye list ya ngoma ambazo wameziweka hapa, namba 8 zimejirudia. Ngoma nyingine ambayo ni ya 11 kwa mujibu wake hapa ni Bedroom, ngoma ya 12 ni Your Body, ngoma ya 13 ni Fall in Love, ngoma ya 14 Inanimaliza, ngoma ya 15 I Miss You, ngoma ya 16 Good, ngoma ya 17 Move, ngoma ya 18 Mpaka Kesho. Hii ni latest song ambayo imetoka video yake hivi karibuni na moja kati ya video ambazo zimefanya vizuri pia, ikiwa mpaka sasa imeshatazamwa na watazamaji zaidi ya milioni 2 kwenye mtandao wa YouTube. Ngoma ya 19 ni Malaika, ngoma ya 20 ni Die, ngoma ya 21 Body, ngoma ya 22 ni Mama, 23 Pain, 24 Wife, 25 Aiyola, 26 Matatizo, 27 Niambie, 28 Nishachoka, 29 Sina, 30 DM Chiki, 31 Bado, 32 ni Shulala, 33 Happy Birthday, 34 Show Me, 35 Shulala, 36 Kadamshi, 37 Nikomeshe, 38 Jeshi, 39 One Night Stand, 40 Acha Lizame, 41 Yumba, 42 Watoto, 43 Maibu Remix, 44 Nionyeshe, 45 Golo, 46 Paranawe, 47 Niteke Remix, 48 Inabana, 49 Kainama, 50 Gundo Sakit, 51 Hujanikomoa.
Hujanikomoa ndo ngoma ya mwisho ya Harmonize ambayo anatarajia kuimba kwenye tamasha hili la Jipoze ambalo litafanyika siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2020 kwenye uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Na kama kawaida kwenye swala zima la playlist hii imetengenezwa na DJ7 ambaye ni huyu ni official DJ wa Harmonize, of course ndo ametengeneza hii playlist ya Harmonize. Lakini pia Harmonize hatakuwa peke yake. Kati ya wasanii ambao wataweza kushirikiana na Harmonize kuhakikisha kwamba wanatoa burudani kwa wakazi wa Dodoma ni pamoja na IBRAAH ambaye ni msanii mpya kutoka kwa Harmonize, na kwa mara ya kwanza ataperform kwenye hadhara ya watu, japokuwa aliimba siku ile kwenye mkutano wa CCM, lakini wakazi wa Kigoma, wakazi wa Dodoma wataweza kumpata kwenye stadium sasa akiwa kama msanii ambaye anaimba official kabisa. Maana siku ile pale aliweza kutoa tu aliimba tu ule wimbo wake ambao aliimba kwa ajili ya CCM. Na sasa msanii mwingine ambaye atashiriki pia ni Sholo Mwamba, mwingine ni Moni Centrozone mwenye Dodoma yake huyu. Country Boy, Country Wizzy pia atahusika kwa namna moja ama nyingine. Bila kumsahau bwana, kuna jamaa hapa atakayekuwepo anaitwa Dr. Kumbuka. Huyu tunamfahamu, ni mmoja kati ya watu ambao wanazungumza, wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. So huyu atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wataweza kutokea siku hiyo kwenye show hii ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Jipoze Concert ambayo itafanyika pale Dodoma. Lakini pia ukiachilia tu hivyo, ukiangalia kwenye playlist hii, naamini hii ni show ambayo Harmonize anaenda kuimba nyimbo nyingi sana. Anaimba nyimbo ambazo zingine ambazo kuna tetesi kwamba zilikuwa zimezuiliwa kuimbwa, lakini Harmonize pia ataenda kuziimba kwenye show yake hii. So wakazi wa Dodoma bana, wakae mkao wa kula, kwa sababu Harmonize anakuja kupiga bonge moja la show. Huyu ni Harmonize tu hapa. Ukipiga hesabu kwa haraka haraka ni kwamba anaimba nyimbo nyingi kiasi cha kwamba anaweza akatumia hata masaa 3 jukwani. Vipi kwa wasanii wengine pia? So unaona kabisa kwamba ni package kubwa ambayo Harmonize ameiweka kwa ajili ya wakazi wa Dodoma ambao hawapaswi pia kukosa show hiyo. Lakini pia tarehe 8 hiyo hiyo Alikiba atakuwa na show mkoani Mtwara kwa kina Harmonize huko. Atakuwa na show pale. Hii show imeenda kwenye tarehe zile zile, haikusogezwa mbele. Actually show ambayo ilisogezwa mbele ni show ya Kigoma. So wakazi wa Mtwara pia wataweza kumshuhudia Kings of Music, King of Music wa Bongo Flava, si mwingine bali ni CEO wa Kings Music, si mwingine bali ni Ali Kiba ambaye ataweza kutoa burudani pale mkoani Mtwara. Na akitoka Mtwara Ali Kiba tarehe baki atafanya show usiku wa kuamkia tarehe 8 atafanya pale mkoani Mtwara, na tarehe 8 yenyewe atakuja hapa kucheza Taifa kwenye tamasha lake la Samakiba ambalo huwa anafanya na Samatta kwa ajili ya kutoa charity, kwa ajili ya kusaidia watoto wenye uhitaji na watu wenye uhitaji mbalimbali. Hivi mfano ungepewa nafasi ya kuweza kupanga playlist ya Harmonize hapa, ungeweza kupanga katika playlist yako ungetaka ngoma gani ianze? Unaweza ukashare pia naye mawazo yako hapa chini, lakini pia nikusihi tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu kwanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya TECNOCamon15, ni simu mpya kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania ambayo ni ya kijanja by the way. Lakini bila kuwasahau Drop Zone Technologies ambao ni wauzaji wa laptops, computers aina zote, bila kusahau pamoja na accessories zake zote. Instagram wanapatikana kama dropzone_tz. Mimi naitwa Ricky Kisalala San. I'm out.